Na bahati mbaya matumaini ya kushuka kwa bei ya mbolea hayajaanza kuonekana bado, kwa sababu kuna geopolitics vile vile. Baadhi ya nchi ambazo zinazalisha salfa ambazo ziko katika matatizo kidogo ya vita imesababisha upatikanaji wa salfa na wenyewe upungue, na salfa ni chanzo kikubwa sana cha mbolea hii ya DAP. Na napenda kuhakikishia wakulima na Tanzania wote kwamba serikali haitozi kodi ya aina yoyote kwenye mbolea. Upandaji wa mbolea hapa nchini hautokani kwa namna yeyote na serikali kuongeza chochote kwenye mbolea, kwa sababu serikali haitozi chochote, siyo kodi wala tozo nyingine zote, ukiacha tozo ndogo ya kukagua ubora wa mbolea. Serikali haitozi chochote, na hata tozo ya kukagua ubora wa mbolea haijabadilika zaidi ya miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo bei hii imeongezeka kwa sababu ya ongezeko la bei ya mbolea huko duniani, na nchi zote zimepigika kama ambavyo sisi tunapigika. Hizi ni sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Sababu ya kuruhusu kila mfanyabiashara anayeweza kuleta mbolea inayokidhi ubora unaotakiwa aingize mbolea hapa nchini. Tunaona kuna aina mbalimbali mbadala za mbolea ambazo zimeanza kuingia. Wenzetu wa OCP wametangaza hapa mbolea ambayo unaweza kutumia badala ya DAP kwa ajili ya kuoteshea, ambayo inauzwa kwa bei ndogo zaidi. Wenzetu wa Yara na wenyewe wameonyesha kwamba tayari wana mbolea mbadala ambao unaweza kutumia kwa kuoteshea na bei yake ni ahueni kuliko zile bei ambazo tunazoea, na kuna aina nyingine chungu mzima za mbolea ambazo tumeziona zinaingia hapa nchini. Nashukuru sana kampuni zote ambazo zinaingiza na kusambaza mbolea hapa nchini kwa jitihada ambazo wanazifanya, si tu kwamba kujaribu kupooza makali ya bei, lakini nimeona kauli zilizotolewa na kampuni hizo kwamba wakala wasiongeze bei ya mbolea zaidi ya kile ambacho ni lazima kukiongeza. Na kama alivyosema mwenyekiti wa chama hapa, tulivyokuwa tunatembelea kwenye mabanda, tumeona mbolea bei iliyoko Dar es Salaam, tunajua gharama ya kuleta mbolea mpaka Ruvuma, mawakala wanapiga kwa bei kubwa kuliko hata ile bei ambayo wangeweza kutengeneza faida ndogo. Natoa wito kwa kampuni zote ambazo zinawapa mawakala mbolea sambaza, waendelee kushirikiana na mawakala hawa, waache kutengeneza faida kubwa sana, kwa sababu ukiweka bei kubwa sana, hiyo mbolea haitonunuliwa, utabaki nayo kwenye ghala lako, kwa sababu wakulima na wenyewe wana changamoto ya kipato kwa sababu ya bei ya mazao walionayo. Kwa wamewahimiza Minjingu wafanye kazi masaa 24 kwa siku 7 kila wiki, wazalishe mbolea hii walao iwe, najua haitotosha, lakini itafikia kiwango ambacho itaweka shinikizo wengine nao waanze kupunguza bei ya mbolea. Chia kampuni nyingine zote za mbolea ambazo zitaongeza ahueni katika bei ya mbolea, tutashikana mkono, tutaangalia nini cha kufanya, kama ni kuwapa maghala hata bure, kuhakikisha kwamba tuna promote mbolea zenu mbadala ili wakulima waweze kupata mbolea na kutuongezea uzalishaji hapa nchini. Chia kampuni nyingine zote za mbolea ambazo zitaongeza ahueni katika bei ya mbolea, tutashikana mkono, tutaangalia nini cha kufanya, kama ni kuwapa maghala hata bure, kuhakikisha kwamba tuna promote mbolea zenu mbadala ili wakulima waweze kupata mbolea na kutuongezea uzalishaji hapa nchini. Napenda kuhakikishia, pamoja na juhudi hizi, zipo juhudi nyingine zinaendelea ambazo ni mapema sana kuzitangaza, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuleta ahueni katika soko hili la mbolea hapa nchini. Sasa hizo ni hatua za muda mfupi za matumizi ya mbolea mbadala, matumizi ya mbolea ambayo ilikuwa bado haijazoeleka, na juhudi za serikali kushikana na private sector kuhakikisha kwamba wale wanaopunguza bei ya mbolea tunafanya nao kazi vizuri, kuhakikisha kwamba hatuwezi kuwaletea changamoto ya uzalishaji. Kwa muda mrefu napenda kutangaza kwa furaha kubwa kwamba ujenzi wa kiwanda cha mbolea kikubwa kikubwa kuliko vyote hapa nchini kinachojengwa pale Dodoma na kampuni ya Intracom unaendelea vizuri sana, na nimehakikishiwa kwamba kiwanda hicho kitaanza uzalishaji ndani ya miezi 7. Kiwanda hicho kitazalisha Tani 600,000 za mbolea ambayo ni ya asili, yaani organic. Mbolea hiyo itatumia samadi, itatumia phosphate, itatumia urea, alafu wataongeza virutubisho kulingana na mahitaji ya udongo katika eneo lolote hapa nchini. Kwa hiyo watazalisha tani 600,000 kwa mwaka. Matumizi yetu ya mbolea rasmi aliyotuambia mwenyekiti hapa ni tani 400,000, tani 500,000. Kwa hiyo kwa tani 600,000 ni takriban tutakuwa tumejitosheleza kwa mahitaji ya mbolea kwa sasa hivi. Kwa maana hiyo tutakuwa na wigo mpana wa kupiga kampeni ya kuongeza matumizi ya mbolea. Sasa kwa sababu kampuni hii itakapoanza kazi, kwanza itaongeza soko la wafugaji kwa sababu itanunua samadi kutoka kwa wafugaji, itatumia phosphate kutoka pale Minjingu, itaagiza urea kutoka nje. Kazi yao watakayohitaji kutoka serikalini ni sisi kuwaambia kama unataka kuja hapa Songea, udongo wa Songea unahitaji kirutubisho gani cha ziada. Kwa hiyo kazi ya kupima afya ya udongo imefanyika, itaendelea. Tutawapa taarifa ili kila mfuko wa mbolea kama unakuja Songea utawekewa virutubisho ambavyo vinahitajika Songea. Kama unaenda wilaya ya Tanganyika utawekewa virutubisho vya ziada vinavyohitajika kule wilaya ya Tanganyika, kwa sababu kuna maeneo ambayo unahitaji kutumia chokaa na mbolea ili uweze kuongeza tija. Maeneo hayo mbolea hiyo itaongezewa chokaa pamoja na virutubisho vingine na itapelekwa katika kila eneo. Kwa kila wilaya inaweza kupata mbolea ambayo inakidhi matakwa ya ardhi ya ile wilaya kutoka katika hicho kiwanda cha Intercom. Na hivi karibuni nitaenda Burundi. Naenda Burundi kumtembelea waziri wa kilimo Burundi, na katika vitu nitakavyofanya ni kutembelea kiwanda chao kingine kiko Burundi na kuzungumza nao na kuwahimiza kuongeza jitihada ya kumaliza kufunga kile kiwanda pale Dodoma, kazi ianze, tuanze kuona hueni ya bei ya mbolea hapa nchini, na kuhakikishia kwamba tutafanya nao kazi kuhakikisha kwamba aina ya udongo tulionao, afya ya udongo, mahitaji ya udongo tunawakabidhi wanaona, ili wazalishe mbolea yao nzuri kwa namna ambayo inahitajika kutoka wilaya moja hadi nyingine. Hatua nyingine ya pili ambayo tutaichukua, tunaenda kuimarisha Tanzania Fertilizer Corporation Company, TFC. Hii ilikuwa ni kampuni iliyokuwa inaendesha kiwanda cha kuzalisha mbolea Tanga. Wale Wakongo wengine mtajua Tanzania tulikuwa tunazalisha mbolea ya kutosha pale Tanga kwa kutumia phosphate kutoka Minjingu na kutumia virutubisho vingine kutoka nje na kusambaza nchi nzima. Ile kampuni ilikufa, lakini taasisi yenyewe haikuvunjwa, ipo. Tutaimarisha zaidi Tanzania Fertilizer Company ili kama tunahisi bei ya mbolea haipungui sana, hii kampuni huko msimu ujao tutaiwezesha iagize yenyewe mbolea, wakulima wapate mbolea kwa bei ndogo. Lakini pili, washirikiane na wawekezaji hapa nchini wanaotaka kuingia ubia ili waanzishe viwanda vingi zaidi vya mbolea hapa nchini. Na tatu, washiriki katika kusambaza mbolea hapa nchini, tuhakikishe kwamba kweli mbolea inafikia mkulima kwa bei ndogo.
Napenda kushukuru Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA kwa kufanya kazi kwa ukaribu na wadau ambao ni taasisi mbalimbali tukiwemo na sisi One Acre Fund. Wamekuwa kipaumbele zaidi katika kutoa elimu ya namna ya utunzaji salama na usambazaji wa pembejeo kwa kuzingatia sheria na taratibu, lakini pia hawajaishia hapo, wamekuwa bega kwa bega na sisi katika kufanya kazi kwa ukaribu na kuhakikisha wadau wetu wanapata mbolea ambazo ni nzuri, bora na thabiti. Lakini pia sambamba na hivyo, hii ni platform ambayo inaendelea kutupa ukaribu pamoja na wadau wetu ambao ni wakulima,